Huyu ndiye Joshua Mollel aliyezaliwa mwaka 2002 wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara, ambapo kielimu ni msomi wa masuala ya kilimo akiwa na diploma aliyoipata chuoni Katrin mkoa wa Morogoro. Familia yake inasema Septemba mwaka huu Joshua alienda Israel kwa udhamini wa serikali ili kujifunza kwa vitendo elimu ya kilimo, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya mashambulio kuanza.
Kijana wangu alisafiri kutoka Tanzania kwenda Israel tarehe 18 mwezi wa 9 2023, na alifika kule Israel muda wa saa 10 kama na dakika 3 alfajiri. Tarehe 19 kijana wangu aliniambia kwamba tayari ameshapangiwa shamba atakalokuwa anafanya mazoezi kwa vitendo, na shamba hilo liko kusini mwa Israel kwenye campus inayoitwa IBM BIM campus. Na baada ya hapo tuliendelea kuwasiliana kila siku tangu alipofika Israel, kuanzia tarehe 19 tunawasiliana mpaka ilipofika tarehe 5 mwezi wa 10 ndio mara ya mwisho kuwasiliana naye kijana wangu kwa njia ya message kwa kutumia WhatsApp. Baada ya hapo sikuweza tena kupata mawasiliano naye.
Mzee Mollel anasema ameshafanya mawasiliano na maafisa mbalimbali wa serikali ya Tanzania bila mafanikio, lakini bado hajakata tamaa.
Mimi kama mzazi wake ninaiomba serikali yangu tukufu, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wangu, ninakuomba, naleta rai yangu kwamba nifanyiwe namna efforts zozote ili kijana wangu aweze kupatikana kwamba yuko katika eneo gani au yuko katika hali gani. Nimejaribu kuuliza lakini bado sina majibu ambayo yameridhisha moyo wangu. Familia yangu ina huzuni sana, wadogo zake wanne wana huzuni sana, mama yao ana huzuni sana, wajomba, mashangazi. Nashindwa kujizuia, lakini naamini kwamba serikali yangu inaweza ikafanya jitihada ili niweze kupata mtoto wangu.
Wiki mbili zilizopita, ubalozi wa Tanzania nchini Israel uliithibitishia Azam News kuwa kuna Watanzania wawili hawajulikani walipo.
Watanzania wawili bado hatuna mawasiliano nao. Tunafanya jitihada mbalimbali za kuwatafuta maeneo mbalimbali, hospitali, lakini kwa sababu eneo walilokuwa hao wawili ni eneo ambalo lilihusika moja kwa moja na mapigano, tunahisi kwamba inawezekana wanaweza kuwa wamejificha, na kwa maana hiyo, kwa sababu pia operesheni za kijeshi za jeshi la Israeli zinaendelea katika eneo hilo, tuna imani watakapomaliza tunaweza kupata taarifa sahihi zaidi. Na ikumbukwe kwamba kutokana na purukushani hiyo, tunahisi inawezekana hata mawasiliano, pengine simu wanaweza kuwa walipoteza, ndio maana tunashindwa kuwapata.
Ni kutokana na mashambulio hayo, Tanzania imeamua kuwarejesha nchini baadhi ya raia wake walio tayari kuondoka, na hii ni kutokana na hali ya usalama kuendelea kuzorota kwenye ukanda wa Gaza. Raymond Nyamuhula, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.